Haya ni matunda mazuri ya utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo imesema itaboresha huduma za elimu ili wanafunzi wakae darasani kwa kujitosheleza, madarasa yawe na madawati, walimu wawepo na ufaulu wa watoto uongezeke. Hakuna chama kinawafanyia hivyo zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine havijawahi kufanya chochote, hata wakipewa udiwani. Hapa mjini tulikuwa na madiwani wa upinzani, ni kweli si kweli? Haya, niambieni, wale madiwani wa upinzani walifanya nini? Miradi yote mikubwa katika kata hizo imeletwa na madiwani na wabunge na serikali ya CCM. Mnaona Mfaranyaki, Misufini, Majengo saizi pameng'aa, maana Majengo nao walikuwa na diwani wa upinzani. Ruvuma baada ya kuondoka diwani wa upinzani wakapata kituo cha afya, saizi wamepata lami, wamepata shule ya amali, wamepata maji na umeme. Matogoo wamepata ile barabara kwa sababu diwani alikuwa ni wa CCM, mbunge alikuwa ni wa CCM. Bomba mbili wamepata lami zile mbili, moja ya kutoka hapa TANROADS na nyingine ya kutoka Matarawe kwa sababu ya CCM. Baada ya Songea mjini kuwa na madiwani wote wa CCM na mbunge wa CCM, yaani kuondoa wale wapinzani, tumeweza kuongeza vituo vya afya kutoka kimoja mpaka 8. Piga makofi kwa CCM. Tumeweza kujenga hospitali ya wilaya kule Sanagua, tumeweza kujenga hospitali ya rufaa Mwenge Mshindo, tumeweza kujenga uwanja wa ndege mpya na ndege zinatua, tumejenga vienge pale Ruhuwiko, tumejenga shule za msingi na sekondari. Sasa hivi tunajenga chuo kikuu pale Pambazuko. Afisa elimu yuko hapa atawaambia. Sasa hivi tunapambana na kuondosha kabisa upungufu wa madarasa mpaka kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha, manake Julai, tutakuwa hatuna upungufu wa madarasa. Hii ndio CCM na utekelezaji wa ilani. Tunaendelea kusambaza umeme kila kona. Hiyo ndio CCM. Na tunawaambia ndugu zetu wapinzani, huu ndio mwaka ule ambao tulikuwa tunautaka sisi. 2025 ndio mwaka ambao CCM tulikuwa tunautaka, mwaka wa kuwaonyesha wapinzani kwamba pumba na mchele vinajitenga vipi. Sasa tuyazindue leo ili yaendelee kutumika, yaanze kutumika, na niwaahidi tutaendelea kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa madarasa ya shule hii. Tukipata fedha tunabomoa ya zamani, tunajenga mapya ili Majimaji iwe Majimaji. Hivyo basi niseme niko tayari kufanya uzinduzi.
Napenda kukushukuru zaidi kwa sababu hujafika tu kusalimia, umefika kufanya jambo kubwa la kutuzindulia madarasa yetu ili yaweze kutumika, madarasa ambayo ni zao la wewe, kwa sababu bila wewe hayo madarasa tunayoongelea leo yasingepatikana. Kwa sababu hiyo tunakushukuru sana, na tunapoendelea kushukuru, unajua kushukuru ni kuomba tena. Shule ya msingi Majimaji ni miongoni mwa shule ambazo ni za siku nyingi, tunaziita shule kongwe. Kwa hiyo na madarasa yake mengi na miundombinu yake mingi ni chakavu. Kwa hiyo huko unakoenda, unapokaa, unapolala, unapotembea, jaribu kuwaza kwamba pale shule ya msingi Majimaji Imeanza kufanya kazi, lakini kuna kazi kubwa bado inahitajika.
Tanzania, karibuni sana shule ya msingi Majimaji. Mheshimiwa Waziri, shule ya msingi Majimaji ina jumla ya wanafunzi 810. Aidha, shule ina walimu 14, kati yao walimu wawili ni wa kujitolea ambao wanasubiri ajira baada ya kuhitimu mafunzo yao ya ualimu. Mheshimiwa Waziri, sisi jumuiya ya shule ya msingi Majimaji tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa jitihada kubwa unazozifanya za kuboresha huduma za jamii katika halmashauri yetu ya manispaa ya Songea. Aidha, kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kufanikisha ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya mwalimu mkuu uliofadhiliwa na ubalozi wa Ujerumani na kusimamiwa na asasi ya Somi Foundation. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Ujenzi huu umewezesha kuwepo kwa mazingira rafiki ya kujifunzia kwa wanafunzi wetu. Aidha, umewezesha pia kupatikana kwa ofisi bora na ya kisasa ya mwalimu mkuu. Mheshimiwa Waziri, tunaamini huu ni mwanzo, utaendelea kupambana na kupigania maendeleo ya shule yetu, hususan ukarabati wa madarasa yaliyosalia na ukumbi pamoja na vifaa vya ofisi kama vile tarakilishi kwa maana ya kompyuta na mashine ya kudurusu mitihani, photocopy machine. Mheshimiwa Waziri, tunarudia tena kushukuru kwa mradi huu mkubwa. Asante sana kwa kutubeba.